Goli tano kaka, chuma tano.
Wagumu sana hawa jamaa.
Uno lonyani. Alafu kiangalia JKT Tanzania, kumbuka ni mwanajeshi. Hii vita ilikuwa kati ya raia na mwanajeshi. Unaambia kakala mikono hapo kwa mtu mwanajeshi, unaambia kakala mkono. Sasa hizi salamu kwanza mtoto Mudi kwenye tano hizi. Hapa nataka kusema oh, JKT Tanzania kibonde, lakini yeye mwenyewe akikumbuka kishawahi kumdunda tano. Kwa hiyo sasa hapa hawezi kusema JKT Tanzania kibonde. Wao mwambie ni atii sheria na vigezo, apate protocol kwenda New Amaan Zanzibar. Kwa tumewapa siku mbili za kupumua, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, twende New Amaan Zanzibar.
Tunamzuia Depu.
Na wewe dapu kawaka mpaka kalipuka kaka, mpaka Depu sasa hivi kawaka mpaka kalipuka, na namuona na nikimwangalia satani namuona kabisa msimu huu anakwenda kuwa mfungaji bora wa NBC, yani Tanzania bara.
Depu ka?
Yani msimu huu anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Depu. Na unaambiwa Depu ni mtu mmoja na nusu kaka, mtu mbali. Yani Depu mmoja sasa na kina Mpanzu 100. Wewe hujasikia ndani kule mpaka yule nani Zoa ashamsimamisha kwa sababu hana nidhamu. Unajua kuna kusajili wachezaji na kuokota wachezaji. Wewe Zoa yule tushamuona kabisa mchezaji tukutu unalibeba. Angalia vile kwenda kuwasumbua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Depu kawaka. Yule nani Kuvaa kawaka kule. Kwa hiyo waambieni bwana, kwanza kwa taarifa nimepitia kwenye ukurasa wa Watatu wa Mudi muda huu kwamba anakuambia ushindi wa Yanga bora hata wangeshinda lakini asingefunga Mohamed Salah. Na Mohamed Salah ukipitia kwenye ukurasa wake anakuambia siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumapili anakuambia na wewe anaomba wewe namba ya striker. Yeye anaenda kucheza Mohamed Salah, Mohamed Hussein huyo ala wewe kafunga leo huko.
Wanaumia.
Ah, watu kabodi wameumia, kwani hawajapitia kwenye ukurasa wao walivyosema? Wanakuambia magoli ya Yanga ni heri bora nani wangeshinda, lakini Mohamed Salah angeshinda. Alafu kipitia kwenye ukurasa wake wa Mohamed Salah anakuambia mechi ya tarehe 1 anaomba cheze kama striker. Sasa akienda kucheza kama striker unafikiri itakuwaje? Anakuambia Mohamed Salah anakuambia mechi ya tarehe 1 hataki kuwa beki, anataka awe striker. Sasa kupiga mahesabu anataka awe striker. Wao unafikiri kwa pamoja anaenda kutangaza kule sasa. Mtoto Mudi nenda anakwenda kutukushia sita tena kwa mara nyingine. Mtoto Mudi timu mbovu ile. Mtoto Mudi unaambiwa hata nani wale Dodoma Jiji na unafuu. Uko Dodoma leo anakuja Kijoro. Ndio alikuwa anasema Yanga sasa hivi napiga moja moja. Ah, twende sasa leo tano kama na nyani unaambia wazee wa
Walisema Yanga haichezi vizuri.
Ule ulikuwa mtego, yani ule ulikuwa mtego. Tulipocheza dhidi ya kwako kwa Cosmo hapa, tukacheza dhidi ya Namungo, ule ulikuwa ni mtego. Unajua Yanga unapoizungumzia, yani sasa inabadilika, inataka kuma anataka tucheze. Yanga inaweza kucheza kama Barcelona, Yanga inaweza kucheza kama Manchester, Yanga inaweza kucheza kama Real Madrid, Yanga inaweza Tanzania, yani Yanga inabadilika badilika kila wakati. Sio mtoto wa Mudi na pira lake la gimbi lile. Sasa twende juu Amani Zanzibar tukaonyeshane sasa. Kaka, Yanga imewaka mpaka imelipuka kaka, tarehe 1 mtoto wa Mudi. Nitamgaragaza kweli kweli na kwenda kumjua, ndio maana nauliza tarehe 1 kwani itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 1
Mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Mtoto wa Mudi anaweweseka huko. Lakini wewe mimi nakwambia mtoto wa Mudi huko meno nje huko naambia. Yaani na nawaambia bodi ya ligi mechi isiahirishwe. Na mtoto wa Mudi asipokuja huruma sio malezi, lazima alete timu uwanjani New Amani. Asipokuja tunaomba goli 5 na pointi 3. Mechi imeisha hiyo kaka.
Bwana mzee Utopolo. Umeona yule? Depu huyo.
Mtu mmoja na nusu, mtu mmoja. Depu mtu mmoja.